Hapo ni Home Talent, tuendelea kusaka vipaji. Tulikuwa kwao BMC, tulimkosa BMC, lakini tuendelea kumtafuta BMC kila pande, lazima leo apatikane mwana. Tuko maeneo ya Cibitoke, tuendelea tu kutafuta waigizaji wa filamu wako wapi, wako pande zipi, tuweze kujua maisha yao ya hapa na pale. Usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV ili wa kwanza upate notification za kipindi cha Home Talent. Mwanangu, tuendelea kuwatafuta, tuendelea maskani kwenye labda tunaweza tukampata yuko wapi au anaendelea wapi wala yuko wapi. Mwanangu, leo tutampata tu kama ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu. Soma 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 sagara garara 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 mtamu. Vite bro.
Poa.
Umkwewi mtamu.
Ah, ndamukuye mu Kamenge.
Ya mkamenge.
Ego.
Sasa vipi bro?
Safi bro, kuna nini?
Mambo vipi? Tulikuwa nyumbani kwenu tumekukosa nini? Tukaona mbona umepanda kinga mwana?
Sikiliza kwanza. Mimi sijawaelewa kuna nini kwanza hapa.
Sisi kawaida sisi unajua sisi mimi ni mtangazaji wa Indundi TV katika kipindi chako cha You Know About Movie Home Talent. Tumeamua kutafuta vipaji vya nyumbani hapa na pale waigizaji tuweze kuwaona nini kama kawaida.
Unajua nyinyi wa journalist kabisa. Nyinyi mko watu wabaya. Yaani mnaona mtu tu anakurupuka tu kwenye sehemu kwa anatokea, baadaye mnakuja tu. Sikiliza mzee, unanipeleka.
Oya oya oya, reka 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 man. Acha tunataka tuongee mawili matatu bro. Mawili matatu tu.
Kwa hiyo umekosa muda mwafaka wa kunipigia simu, wa kunitafuta hadi unakuja kunitafuta hapa barabarani.
Kweli samani, samani, lakini tunaweza tukaongea.
Sikiliza, muda mwingine mko mna nini? Mko nakamata ustaarabu.
Poa poa. Unaona kinga mwanangu, mwigizaji mkubwa amepanda kinga baskeli. Bro, ya kulia angai man.
Yo, 1000 gusa.
Reka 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 bro, ni kweli?
Ya, mimi nimempatia 500 tu. Yaani kwa kweli hapa.
Sawa, tunaweza ukanipatia basi dakika mbili ukashuka kwenye baskeli tukaongea.
Tatizo mimi na kuna mtu ambaye ashanipigia simu namfukuzia ndugu yangu. Si unajua hapa ni Bujumbura ni
Dakika tatu tu, dakika tatu bro wangu. Samani lakini, samani nimekuwa nyumbani kwenu nikakukosa nikaona nije hapa. Niende kutafuta tafuta mara moja na kuona nini.
Basi haina shida, nakupatia dakika 2 tu.
Asante sana bro.
Poa poa.
Yape hapa. Kama kawa nimekwambia kwamba hii ndo Home Talent ya waigizaji wa filamu. Tunawakuta hadi nyumbani, tunataka tujue maisha yao. Bro, naona wewe ni mwigizaji mkubwa, kesho umepanda baskeli, maisha yanaendeleaje? Labda upo kwenye management.
Mimi kwanza namshukuru Mungu. Unaposema maisha yanaendeleaje ni kama vile ni kejeli ambayo unataka kunikejeli, unasikia?
Aha.
Ya management inaendelea tu kwa salama tu. Sio kila mtu ambaye anapanda baiskeli anakuja kwenye baiskeli mnahisi ya kwamba maisha ni magumu. Na kuna muda mwingine mtu anataka tu kujirelax tu vile.
Aha. Waigizaji wengi sana ukiangalia Bongo wana magari, unaona wana transport zao nzuri sana, lakini nyinyi waigizaji wa filamu Burundi inakuwa ni nuksi sana na shida.
Unajua kwanza kitu kimoja ambacho nachoweza nikakwambia journalist. Kwanza hapa Bujumbura tunapenda sana sinema sana. Sasa lakini kinachotusababishia hapa Bujumbura, yani hawatusupport kama gisi wanasupport muziki. Hilo ndio chanzo kubwa ambayo inasababisha hadi kama mimi nilikuwa natembelea kwenye baiskeli.
Yaani wewe unaonekana kwamba management inakosekana mwana.
Management inakosekana kabisa.
Natoka uanze kuigiza movie, umeshaigiza movie ngapi?
Ya mimi kiukweli nimeshaigiza movie 8 tu.
Movie 8.
Ya.
Na kweli katika movie 8 hata bajaji hujaweza kuuza mwanangu.
Unajua kwamba unanichekesha na maswala yako. Mimi sijanunua. Lakini I believe that one day tu nitanunua kwa kipaji ambacho niko nacho na ninakaza sana, lazima nitanunua tu ndugu yangu.
Ukiangalia filamu nchini Burundi, filamu mmepiga hatua kubwa sana ambayo kwa sasa mnakuwa mnafanya ma lunch ya kisha unaona mkifanya lunch kisha kwenye maisha kama haya, kwa mnaona mambo yataenda sawa.
Samahani kidogo.
Yeah, hapa tuko na mwigizaji BMC.
Basi mimi nitakupigia simu baadaye.
Tumemkuta kwenye baskeli yake hii alikuwa akitoka huko anakuambia tatizo ni management. Na saizi tupo naye hapa anataka tueleze mawili matatu.
Nitakupigia
Bro, vipi sasa kwenye ukiangalia kwenye changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kwenye uigizaji wenu wa filamu?
baadaye. Kwanza kitu kimoja ambacho nachoweza nikazungumzia changamoto ambazo nakutanana katika maigizo. Kuna baadhi ya watu wengi ambao wanapenda kujiproud, unasikia? Na waga mimi mtu ambaye anajibrand mbele yangu mimi namuonesha kwamba ni show busy kwangu, unanielewa? Kwa sababu mimi na fight peke yangu, napambana na hali yangu, sipambani na hali yako. Fanya kazi yako journalist na mimi nifanye kazi yangu ya nani ya sanaa na mengine yatafuatwa nyuma. Nahisi umenielewa.
Hebu tuambie kwa swali lile lile la karibu karibu, kati ya Hemedi Sulemani na Yusufu Mlela unamkubali nani?
Unajua kwanza unanichekesha sana ndugu yangu. Unaposema kati ya Hemed Sulemani na Yusufu Mlela na mkubali nani? Nachoweza nikasema kwamba kwanza mimi najikubali mimi peke yangu. Sababu siwezi nikamkubali yule wakati anifahami.
Kati yao wawili nani unaweza kaigiza naye basi?
Hapo safi, hapo safi. Mimi mtu ambaye naweza kuigiza naye mvu ni nani? Ni Yusufu Mlela. Yaani Yusufu Mlela kabisa napenda kisa anavyoigiza.
Yaani uwaga mimi nakuwaka na sometimes nakuwaka na hata kama wakisema mtu aweze akakopi, lakini waga na mwiga kidogo kidogo unamkomoa.
Yaani ukikutana na waigizaji ni raha sana. Basi bro, tuambie, hii ni Indundi TV imeanguka mjengo wa Cibitoke, inakuja kutafuta waigizaji. Unaonaje hichi kipindi chetu kikiendelea au tukistopisha kwa sababu ya kupigwa mangumi mara moja eh mwanangu?
Unajua unapokistopisha kinakuwa ni jambo ambalo sio nzuri sana. Sababu kwanza na mimi napenda ni kama surprise ambayo nimekutana na nyinyi. Sababu mnapokutana na journalist ni kama kisa unaona mjengo mkubwa nini wa Indundi TV. Kikweli nafurahi sana. Ijapokuwa kama nimeanza kupatia maneno ya kejeli, lakini nafurahi sana. Yeah, nafurahi sana mnapokuwa mnatusapoti, ni jambo la muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Basi neno moja kwa mashabiki wako na uambie ni kitu gani unachokiandaa.
So kitu kimoja kwanza nachoweza nikasema kwa washabiki wangu, moja, nawapenda sana. Sababu nyinyi washabiki zangu, nyinyi ndio mnafanya mimi naitwa gisi nilivyo BMC. Na kipaji ambacho niko nacho ninyi ndio mnanisapoti hadi nakuwa na muda mwafaka na perform kama hivi.
Vizuri sana.
Yeah.
Yap, kama kawa ni Indundi TV tena na kipindi cha Home Talent kwa waigizaji wa filamu. Tutaenda tunawatafuta hadi manyumbani. Vipi bro, hapa kuishi mwigizaji wa filamu mwingine mwingine hivi tuweze kumchomokea?
Unajua, yeah, yupo, lakini for this moment nahisi ya kwamba ameshaelekea safarini. Sababu nimezungumza naye juzi akanambia kwamba anaelekea safarini.
Yaani waigizaji imeshakuwa shida sana kwa safari.
Unajua basi mtu atafanya kitu gani?
Basi poa, nashukuru sana kwa kunipa muda bro. Ingine siku nikuangukia basi usikose kunipokea. Naona Taxi Velo anakusubiri kwa hamu sana mwanangu. Gari ya kifahari hiyo eh?
Yaani kiukweli nachoweza nikazungumzia, kila mtu anapambana na hali yake ambayo kunayo, lakini sio kwamba mnaniona natembelea kwenye baiskeli hii mnahisi ya kwamba maisha mabovu. Hamna, sijakosewa. Sijakosewa kabisa.
Asante sana bro, nashukuru sana.
Na mimi kitu kimoja nasema nashukuru sana, hata kama ni nini nika surprise ambazo unifanyia, ila nakushukuru sana, big up sana bro.
Asante sana bro.
Salamu kwa Ndundi.
Haya, asante zimefika. Yap mwanangu, umeona ni mambo kama hayo. Waigizaji wa filamu wanapanda kinga. Kinga. Waigizaji wa filamu wana bro. Poa poa basi bana. Haya, asante sana bana. Umeona waigizaji wa filamu wa Burundi noma, wanalia management wanakosa kazi. Tutawatafuta hadi jikoni. Yap, karibu tena, usikose kusubscribe. Nyuma kamera ninaye mkali wa video AP Max King. Yap, karibu tena mwanangu.